Ususi ni taaluma ambayo wengi wanadhania kwamba ni kazi na sanaa ya kina dada pekee, lakini hata hivyo wanaume wameikumbatia na sasa angalau kujitafutia riziki katika wakati ambapo changamoto za kazi zinaendelea. Kwenye makala yetu juma hili kuhusiana na Kazi na Kazi, ripota wetu Fred Muoki anaangazia Frank ambaye ndiye aliye na tajriba kwenye shughuli ya kusonga nywele. Hebu tazama.
So dakta, mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi. Kumbuka kwamba wanasema atangai kwa jua kujua, na leo nitakuwa nasemezana na mwanamume mmoja wa makamu tu ambaye amejitosa katika taaluma ama sanaa ya ususi, anajulikana kama Franki. Labda Franki, karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Na ningependa kwanza ujitambulishe na utueleze labda tupe historia kidogo ya hii kazi yako, ulianzia wapi?
Yes. Jina yangu naitwa Frankie or you can call me Rock by Frankie. Hii kazi nimeanza hii kazi kama miezi kama 8 years. 8 years ilianzia kutoka Uganda. Nilifungia kulikuwa hapo Kampala, alafu after kutoka Kampala tukakuja huku Nairobi. So that's how tulianza business.
Unaweza sema ni kazi ambayo inalipa vizuri.
Ni kazi ambayo inalipa vizuri because sasa mimi kazi hii inaweza kunilipia nyumba, inaweza kunilipia bills, inaweza kulipa hata watu wanafanya na watu wanafanya kazi na mimi pia wana survive from me, from our clients.
Labda unaweza tueleza some of the challenges ambazo umekumbana nazo katika hii sanaa ya ususi ni kama zipi?
Kuna ma client anaweza kubook leo akwambie nakuja kesho, alafu utengeneze hizi locks. Unaona hizi locks?
Naam.
Unaona hii? Unaona kama hii? Naweza kushika hii locks, book hii locks aniambie nakuja kesho. Alafu na order hizi locks, nalipa pesa kubook hizi locks. Alafu after kubook hizi locks, huyo client next day she disappeared, she like haezi ana change mind akuja.
Okay.
Hiyo ndi disadvantage nyingine napatanga kwa hii kazi. Mwanaume akifanya kazi kama hii sio mbaya. Kama mimi nikienda kwa salon like nataka kuosha nywele, nitengeneze nywele zangu, siwezi kupendi mwanaume kama mimi akuja nitengeneze.
Naam. Kweli.
Napenda msichana kuje anitengeneze. So msichana akikuja akanitengeneza atafanya vizuri kuliko mwanaume mwenzangu.
Na kwa sasa basi tunaweza kuungana na Franki tuone la kazi yake vile inafanyika na tueleze labda shughuli ambazo huwa zinafanyika katika sanaa hii yake ya ususi. Njoo nami. So Frank, hebu sasa tueleze nini hasa kazi huanzia wapi sasa?
Yes. Tunafaa kutengeneza hizi locks kwanza. Unaona hizi locks kama hizo nimekushow.
Kuna vijana pale nje, wosia wako nini ni hasa ungeweza kuambia kwamba kuhusu kazi?
Wachangamuke, wachangamuke, waende wafanye kazi cause hata kama uko na wazazi wako wako na pesa, hizo ni pesa za wazazi wako, si pesa zako. So nafaa kuamka mapema ili utafute do. Kwa hii dunia uko na mikono mbili hivi na miguu mbili, hii dunia haiwezi kushinda.
Yeah. Watu watakupata wapi?
Aha. So I have my page on Instagram inaitwa Artificial Locks by Frankie. On TikTok it's Locked by Frankie, me best. Then on Facebook it's Artificial Locks by Frankie.
Amekuwa ni Franki ambaye amejitosa katika sanaa ya ususi hapa maeneo ya Nairobi. Nakumbuka kwamba anakumbusha kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame. Makala ni ya Kazi ni Kazi, na ni hayo tu kwa sasa, mpaka juma lijalo, usibanduke.
Sasa tumemaliza, acha nikufungie sasa.
Kumbuka kwamba kazi ni kazi.